Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu amesema sio bayana kwamba atarudi nyumbani tarehe 7 Septemba. Tarehe hiyo Septemba 7 ni miaka miwili tangu Lissu kushambuliwa na watu wasiojulikana. Katika kipindi cha nyuma, mwanasiasa huyo alidokeza kuwa atarudi Tanzania tarehe hiyo Septemba 7 ambayo itakuwa ni Jumamosi ya wiki hii. Hata hivyo, Lissu sasa anasema bado anasubiri kupata ridhaa ya madaktari wake iwapo anaweza kurudi nyumbani. Nilishasema kwamba ninasubiri nipate uamuzi wa mwisho wa madaktari wangu. Nasubiri waniambie sasa unaweza kwenda nyumbani. Wakiniambia hivyo, nitaanza kupanga mipango ya safari ya nyumbani. Siyo bayana, maana daktari wangu hajaniambia bado kwamba sasa nenda nyumbani. Hajaniambia bado, Lissu ameiambia BBC Swahili katika mahojiano. Mnamo mwezi Mei mwaka huu, wakati akizungumza kwa njia ya simu na kupitia runinga ya Chadema, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe katika makao makuu ya Chadema, Lissu amesema kuwa atarudi nchini Tanzania siku hiyo ili kuadhimisha kushambuliwa kwake. Nitatua tarehe 7 mwezi Septemba 2019 kwenye ardhi ya Tanzania na kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa nitakuwepo, alisema Tundu Lissu. Tangazo hilo liliwafurahisha sana wanachama wa chama hicho waliokuwa katika makao makuu ya chama hicho. Katika hatua nyingine, mwanasiasa huyo wa upinzani ambaye pia alikuwa anashikilia kiti cha ubunge wa Singida Mashariki amesema walijaribu kupinga uamuzi wa kuapishwa kwa Miraji Mtaturu kutoka Chama cha Mapinduzi CCM kama mbunge mpya wa eneo hilo. Ijapokuwa mahakama ilisema kuapishwa kwa mbunge huyo sio mwisho wa kesi iliyofunguliwa na upande wa Lissu ikidai kurudishiwa ubunge wake. Kesi inaendelea na kama ikionekana nilinyang'anywa ubunge kwa kuonewa, basi mahakama itakuwa na uamuzi na haki ya kunirudishia kiti changu na aliyeapishwa atakuwa hana sifa ya ubunge tena. Mtaturu amechukua kiti hicho cha ubunge ambacho kilishikiliwa na Tundu Lissu mpaka alipovuliwa wadhifa huo na spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai mnamo Juni 28 mwaka huu. Lissu amesema huo mgogoro wa mimi kuvuliwa kiti cha ubunge bado ni mbichi kabisa. Ugomvi wetu ni uamuzi wa spika, alifanya sahihi au alikosea. Mahakama ikisema spika alikosea, Miraji Mtaturu atakuwa sio mbunge tena. Amesema yaliyotokea hayakumshangaza wala hayamwangaishi kwa kitu chochote. Spika ametangaza tangu Januari mwaka huu kwamba atanifuta ubunge. Kwa hiyo ilivyotokea mwezi wa Juni kwamba atanifuta wala hainishangazi hata kidogo, amesema Bwana Lissu. Mwanasheria huyo na mwanasiasa wa upinzani ameongea kuwa sheria zetu ziko wazi. Mwenye kauli ya mwisho katika masuala ya migogoro ya kisheria ni Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Tusubiri Mahakama Kuu itaamua nini, halafu tutaamua kama kwenda mahakama ya rufaa au tunaridhika na uamuzi wa mwaka huu. Alipoulizwa juu ya ikiwa bado ana nia ya kugombea urais, amesema iwapo chama chake pamoja na vyama rafiki vitampa wito wa kuviwakilisha katika kinyang'anyiro cha urais mwakani atagombea, na kuongeza kuwa bado hajabadilisha msimamo wake hata kidogo. Katiba ya Tanzania inasema utashindwa kuwa na sifa kugombea kiti hicho kama uwe umepatikana na hatia ya kosa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Hatia ni kwamba umeshtakiwa ukajitetea, utetezi wako haukutosha, ukapatikana na makosa, ndiyo ratiba ya Tanzania itakuwa inakuzuia, alifafanua Bwana Lissu. Alipoulizwa ikiwa kwa miaka miwili baada ya kushambuliwa hadharani kwamba wakazi wa Singida Mashariki wana haki ya kuwa na mbunge mwingine, alisema mimi sikuugua malaria, nilipigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge nikiwa bungeni. Tundu Lissu amekuwa nchini Ubelgiji akipokea matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana mchana wa Septemba 7 mwaka 2017. Lakini wakati akiwa huko, Spika Ndugai alimvua ubunge kwa madai kwamba hakuwa ametoa taarifa rasmi ya alipo na pia hakuwa amejaza fomu za mali na madeni ya viongozi wa umma. Mtaturu alitangazwa mbunge mteule wa jimbo hilo la Singida kwa kupita bila ya kupingwa katika hatua za awali za matayarisho ya uchaguzi mdogo baada ya wagombea 12 wa vyama vya upinzani kutorejesha fomu.
Uchaguzi huo mdogo ulikuwa ufanyike Julai 31, lakini haukufanyika tena kutokana na wapinzani kutorejesha fomu zao. Mbunge huyo aliyechukua nafasi ya Lissu kwa tiketi ya CCM Miraji Mtaturu aliapishwa Jumanne ya Septemba 4, 2019 na kuanza kuishikilia nafasi hiyo ya ubunge wa Singida. Hata hivyo, kuna kesi mahakamani ambayo inaweza kuathiri ubunge wa Mtaturu pale ambapo maamuzi yake yatakapotolewa kama Lissu ataonekana bado alistahili kuwa mbunge wa jimbo hilo. Kesi hiyo imepelekwa mahakamani na Lissu akipinga kuvuliwa ubunge wake. Mtazamaji wangu, hayo ndio yaliyojiri juu ya swala la ubunge wa Singida, huku Tundu Lissu akiongea hayo. Mimi naitwa Princess Kiuli 17. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.